Sare. Haya.
Salama. Sasa upatie.
Oh, asante. Mama Sandrine, kama nilifika hapa nikizani utastuka juu ndo mara ya kwanza mimi kufika hapa kwenu. Na kama nilifika hapa niko na ujumbe napenda kukuambia. Na ujumbe wangu sio geni kwenye huko. Tufupishe maneno. Kuko vitu vya kufugwa kama mbuzi, bata, kuku, lakini sio mahali hisia zilipo. Nimeshavumilia sana muda kitambo tu kufuga hisia zangu, lakini siku ya leo niliona niseme. Mficha marazi siku zote kifo ya mumbua. Mimi nakupenda sana zaidi ya sana tu.
Eh, unafanya nini?
Nakupenda sana.
Rudilia kwanza, unafanya nini?
Nakupenda sana.
Ausikia hata ya kusema kama unanipenda. Hiki ndio kile kilikutosha kule kwenu kuya ukiniambia yako maneno ya ujinga eh? Ndio kile kilikutoa kule kwenu ukiniambia tu hivyo eh? Eh? Wewe unajua kama mimi natongozewa na rafiki yako tena akiajileta kwenye niko. Mbona usikie haya? Unakia ukiniambia tu hiyo maneno wendi. Sipendi, sipendi wendi.
Nisikilize kwanza kidogo. Nikizani rafiki yangu Aisha kuna miaka 6 toka toke kijijini aende mjini. Na niliona uwezo ukabakia single. Na ndio kwa maana nilikuja kwako nikwambia kama nakupenda. Jichunguze, sema na moyo wako. Ni siku ngapi umebakia kwa mpweke? Haujui kama nani kule James mjini kama anakutana mituringa ngapi kule na wana kutupilia. Na unaangania James, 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 James. Ndio maana niko nakwambia kama mimi nakupenda, siwezi penda kuwe peke yako. Sifurahi maisha kama na hayo. Napenda ubavu wangu, nyama nyama yangu.
Unasema yeye? Ase mimi napenda niwe nyama nyama yangu, mbavu wa mbavu yako. Kwako yeye. Kwako yeye. Hata kama kutana na mituri ngapi, mimi nitavumilia ku. Unasikia? Ndo ulitoka kule kote kwenu ukinidanganisha hivyo, jua mie nikatike moyo kumchunga John. Mie nitaikala kuvumilia, niko mchunga.
Acha nikuulize swali. Kipindi mtu akiwa anaumwa analazimika apewe nini?
Apewe dawa, lakini mimi si kama unapenda hivyo toka uende kwenu. Simama uende kwenu, ndio kile kilikuleta hicho. Simama uende kwenu.
Haya poa.
Simama uende, unachunga nini? Si uende.
Mie naenda. Lakini utazidi.
Utazidi mwana nani?
Na wewe Sandra.
Na uko unasema wewe uende kule. Ase tutazidi. Kweli wanaume ndio vinakuwaka hivyo. Ukiona mwenzako anaenda kisha ndio utaanza kukia we naye ase ukuye tupendane kweli. Shia. Kwangu unagonga. Mwamba ile yenyewe kabisa. Hapa ndio chunga.
Afadhali.
Dada samahani. Jambo. Samahani, tuongelee basi pale. Naitwa James, sijui unaitwa nani?
Naitwa Vicky.
Vicky. Oh, unaitwa Victoria kumbe. Jina nzuri kama ulivyo mwenyewe.
Ah. Asante.
Vicky, ila kwanza nitaomba samahani kwa kukuchelewesha. Kusema kweli, we ni mwanamke mzuri sana ambaye umeifanya nafsi yangu isinyae ghafla kama ua lililo jangwani. I never let you go. Haki ya Mungu, you are so beautiful girl. Vicky, aminia haya maneno yangu na uzipokee hisia zangu. Kusema kweli Vicky, nakupenda.
What? Wewe unipende mtu kama mimi?
Ndiyo.
Kwani hivi mimi ni wa saizi yako wewe?
Vicky, tambua kwamba mapenzi hayachagui. Nachokuambia kinatoka moyoni mwangu.
Ajabu sana, unashangaza we kaka. Sikia nikwambie, iwe mara ya kwanza na ya mwisho kunisimamisha mtu kama mimi. Unanionaje? Alafu
Karibuni ndani. Mjisikie tu huru. Ndio nyumbani kwangu. Mjisikie tu huru.
Ndio.
Sasa hapa mimi naishi mimi mwenyewe, sina mke, yaani najipikia kifupi. Tutaishi sisi wote hapa kama dada na kaka.
Hakuna shida.
Mkae tu, mjisikie tu huru, tutaishi tu hapa kwa amani na raha. Ila subirini, niliacha bwanani bwa Loranzo hapo. Sasa nitatoka nikashinda hata kuona. Yeah. Niliacha ile saa nilitoka kule nikashinda hata kuona ba. Tumie kwanza hata hii. Mengine baadaye. Karibuni. Tumie.
Basi naisha. Ilishaisha hivyo.
Angalia vitamu.
Ngali vitamu. Nafanya nini? Leteni kwanza. Leteni. Isha hiyo leteni. Hapa baadaye tuta kwanza hapa. Tuongee kwanza. Sasa nafikiri nimepajua vizuri nyumbani kwangu. Hapa ndio kwangu. Niko single, naishi mimi peke yangu. Mjisikie tu huru, tuishi sote hapa. Mtaishi hapa, hakuna mtu atakaye kuja kuwasumbua mara nini, mara nini, mara nini. Mjisikie tu kama mko nyumbani. Kama vile mlikuwa naishi na kaka au mlikuwa naishi na baba, ndio mtakavyoishi hapa.
Ndio kaka, tunashukuru sana.
Sasa nafikiri nimepajua nyumbani kwangu, hapa ndio nyumbani kwangu. Naishi mimi peke yangu. Yaani kifupi niko single. Ila tutaishi si wote hapa. Tunaishi hapa, hakuna mtu atakayekuja kuwasumbua kwa nini, kwa nini, hapana. Ishi hapa kama vile mlikuwa naishi na kaka nyumbani, kama vile mlikuwa naishi na baba, ndio mtakavyoishi hapa kwangu.
Sawa.
Yaani naona tutaishi si watatu hapa nyumbani. Hakutakuwa vya fujo, vya nini, vya nini. Tujisikie tu chochote kile mtakachokuwa nacho haja, mnaniambia, tunasaidiana.
Sawa.
Ila jinsi nilivyosema, kama hamna mzigo wowote tofauti jinsi nilivyo, itabidi siku moja kama itakuwa kesho, twende dukani nikawanunulie nguo.
Sawa, tutashukuru.
Pia naona viatu vyenu, yani itabidi tununue hata na viatu, mjisikie tu mnaishi kama mjini.
Sawa. Sawa kaka, hakuna.
Ila njooni nionyeshe sehemu mtakuwa mnapumzikia, yani kulala.
Wewe nisingekuchuma, ningekumwagilia maji ya amani na mbolea ya upendo ili usikauke, na ningekaa kwenye kimvuli chako ili nisikusahau milele. Viki, nataka uamini kama mimi nakupenda, na ningeomba imani yako idumu kwangu. Pia uelewe upendo wangu uko kwako.
Hivi wewe kaka unanitafuta nini mimi? Nimeshakukanya mara zote au nielewi? Nimekwambia sikutaki. Sikutaki. Afu wewe nimekuchukia wewe. Unanikwaza. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho tena narudi. Usinisemeshe tena. Wewe upendoge wewe? Eh? Hivi hao wanawake wote hapa waoni wewe mpaka uje ung'ang'anie mimi? Ha? Unashangaza. Afu iwe mwanzo na mwisho kusimamisha mtu kama mimi wewe. Afu nikikuona hivi na jinsi kama naweza nikatapika hivi. Yaani
Karibu.
Karibu, karibu, karibu.
Karibu.
Mambo.
Safi.
Poa.
Samahani kaka. Nina haja ya kuongea na wewe.
Mimi?
Yes.
Okay. Naomba nishindishe. James, naomba kwa nipite.
Samahani kaka kwa usumbufu.
Bila samani.
Mimi naitwa Vicky.
Oh, mimi naitwa John.
Asante sana kaka, nashukuru kusikia jina lako. Jina lako nzuri.
Okay. Sijui nikusaidie nini.
Kuna cha kunisaidia kaka yangu. Lakini tu nina ombi moja kwako.
Ongea.
Kaka, tokea siku ile niliwahi kukuona mle. Nilikupenda sana kaka yangu. Sijui kama unaweza kuniambiaje. Nateseka ajili yako.
Unasemaje?
Niliwahi kukupenda yani. Nateseka mwenzako.
Okay, nadhani kwamba nimekusikia ulivyoongea. Sawa. Kwa umeshaangalia pako wote umekosa wanawake wanaume ambao utakuja kuambia maneno kama nayo.
Hapana kaka yangu. Moyo wangu tu ndio umekuchagua wewe.
Oh. Sawa. Hakuna shida. Sawa dadangu. Kweli kama ulivyokuja kwenye nia moja kusema kwamba nataka niwe na ukaka. Mimi kwangu niko tayari kuwa pamoja na wewe.
Kaka.
Ndio. Vipi James?
Acha kunigusa huko.
Kulikoni?
Hivi una akili wewe? Eh? Nakuuliza una akili?